To my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, hey, hey, my people. You know, mimi napenda sana DCI Fred. Manake DCI Fred is very wise. Ni mwerevu. Hapa ni mwerevu sana. Kimutu chenye kinakaa kama Kibet, akili hakuna, hakiwezi hata kikafikiria what will happen next, what may be, ni nini kinaweza kuwa kinaendelea. That is why Kibet yeye akanyamaza tu, akaona ni kama akikusanya vitu, akikusanya sote ndiye saa mfikie Senior Dave. Lakini nikuambie, Senior Dave alikuwa amepima na akawa amepiga akili mbali sana, akawa amemzidi Kibet akili. And that is why I'm telling you people, hakuna kitu hata kimoja kitakachotoka kwa studio ya Senior Dave kimwendee OCS, kimwendee So Nyang'au called OCS. Hakuna kitu. Manake now I'm happy. DCI Fred is here right on time to save Elvis. Hata Elvis ataweza kupepwa, atapelekwa. You know some people, mimi nawaambia kuna watu na viatu. Kuna watu unaweza ukamwangalia hivi ukaona ni mtu kweli. Ukaona ni mtu. Ukijiangalia wewe vile wewe ni mtu, ukaona na yeye ni mtu, labda pia akili yako vile inafanya kazi, yeye pia akili inafanya kazi. But let me tell you people, people are not thinking the same way. There are some people ambao unaweza ukaona kama ni mtu akili ina function, but unapata akili hakuna. There is something which is wrong with some people. Ndio hawa sasa tunaambiwa kuna watu na kuna viatu. Kuna watu wengine akili zao zinakaa kama ni viatu tu, asifikiri. Tisema Kibet. Yeye hata kwa akili yake hangejua anaenda kunaswa ndani ya hii ofisi. Sasa amenaswa. And I'm telling you, Kibet will cry like a young kid. Maana sasa mimi niliona Senior Dave nikajua hapa Senior Dave asacheza kama yeye. Asacheza na mapema, ametangulia akili ya Kibet kwa umbali sana. Pepa hizi wanataka kuniambia Senior Dave ni mtu mwenye ataenda apepe hiki hivi, apepe na kingine hivi achukue. Senior Dave was buying time. Alikuwa na pae time ili aone kama anaweza akampata DCI Fred, na DCI Fred akawa amefika on time. That is why despite kutishiwa, wewe nitakushoot, hiyo simu unapiga ya nani? Eti napigia mama mboga nimwambie asilete chakula, maana kumenuka sasa hapa ndani. Chakula ya nini? Kumbe mwenye anapigiwa ni DCI Fred. Right on time. DCI Fred is here. DCI Fred has came to save everything. And kumbuka, DCI Fred alifanyiwa maombi maalum. DCI Fred saa hii ako na nguvu mpya. There is nothing ambacho gaidi atamwambia. Hakuna kitu ambacho ataogopa kwa huyu gaidi kama huyu. Huyu mtu ni kupiga, ni kutandika, ni kufanya haki kwake. Kama kifo inamuita kweli, mbona asipate hiyo kifo? Manake huyu jamaa amekaa anafanya fanya hivi, anaendaenda hivi, hata hizi simu. By the way, Senior Dave. Huyu jamaa saa hii imefika the right time ya kuchukua hiyo namba yenye anachati na yeye eti ni OCS. So called OCS. Call that number. Fanya investigations on that number. Sijui mbona my instinct inaniambia maybe this man is lying. Ametumwa tu kufanya kazi na magaidi. Na hawa wenye anawasiliana nao akisema ni OCS, mimi naanza kudoubt they are not OCS. Manake I'm thinking like this, my people. For sure, wacha tuangalie vile mambo huwa yanafuatiliwa.
Huyu jamaa ametumwa tangu hiyo juzi, wamekuja na Obanda, wamefika hapa, mambo imeenda vile imeenda mpaka mwishowe. Mimi sasa nataka tufikirie tu vizuri. Let's think, try to think. Amerudisha ripoti kuwa Obanda ameuliwa, wamepata mwili wake. Sasa yeye akawa ametumwa kuendelea kuharass DCI Fred. So I'm thinking like kama kweli hiyo kitu kilifanyika na huyu Kibet alitumwa na OCS, kwani ilikuwaje vigumu ambavyo OCS angeweza kuweka gari mafuta wakuje na maofisa wengine sasa kuarrest DCI Fred, manake ameua vile alisema. Sasa unataka kuniambia from the police station where Kibet is operating, ni Kibet tu peke yake yuko hapo, eh? Unataka kuniambia is only man Soro in that police station, ama hakuna mtu yeyote yule anaweza akatumwa, lazima Kibet peke yake? Hayo yote yananifanya ninaanza kuona kuna uchanja, kuna uongo, hakuna cha OCS hapa. Kama OCS kweli yuko, hata yeye haya mambo anayacheza chini ya maji. Hataki maaskari wengine wajue, hataki wakubwa wake wajue, na hataki ijulikane ni nini ambacho anaendelea kukifanya. If hiyo nimesema, kama kweli kuna OCS ambaye anasukuma hii mambo, anacheza tu chini chini, hataki haya mambo yajulikane, wala kitu chochote kijulikane ni nini kinaendelea. That is it. Manake uwezi ukaniambia OCS yuko hapa ina police station, kesi ikuje kama mtu ameua mwingine, alafu iwe ni vigumu awe tu ni Kibet peke yake anatumwa, ni Kibet peke yake anatumwa. Uongo, uongo. Hata watu, hata polisi wanapotumwa kwenda kwa ile boma mahali inapikwa pombe, hatumwangi polisi mmoja, hatumwangi polisi mmoja. Sembuse hii kesi ambayo unataka kuniambia hapa eti imekuwa kubwa to a point Senior Dave afungiwe studio. What? Why? Kibet peke yake ndiye anakaa kutumwa hapa. Mimi naanza kuona hakuna serikali ambayo iko involved in this. Huyu OCS ni yule jamaa mwenye wanashirikiana na Bravo. Manake haya mambo yote yanafanyika kisha na maana ni Bravo. Mpaka Senior Dave akuje kupepewa vitu zake sote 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 sipangwe sipangwe sipangwe, kisha na maana ni Bravo. Not anything else, sio chochote kile wala lolote wala nini, ni Bravo. For sure. Hata kama huyo OCS yuko, lazima anafanya kazi na Bravo, lazima yuko ndani ya cult ya Bravo, na hivyo hivyo hataki maaskari wengine kwa police station wajue ni nini kinaendelea, which means huyu OCS ni gaidi, Kibet ni gaidi. Hawa watu pamoja na Bravo, they have no difference. They are working under the same umbrella. Wanafanya kazi kimoja. Kazi yao ni kuumiza na kuua na kufanya hiyo mambo yote, wala hakuna cha serikali hapa. Lakini Kibet naye kama angekuwa anatumia akili hata kidogo, sasa ile Senior Dave alitoka na yeye angeweza kubeba kile chenye anaweza atoke aende. Maanake sasa amengojea, amefumaniwa. Ni mjinga huyu. Kwani alikuwa anafikiria Senior Dave ni mjinga ambaye ametoroka ametangulia kwenda kwa geti. That gate was going to be closed. Inafungwa. Akae hapo ndani, asurure hapo ndani, maana compound ni kubwa, awezi akashuka kwa ghorofa huko akakimbia. Balcony zinakuanga na ile milango ya chuma chuma zikifungwa. Anafunga balcony zote mpaka chini na geti inafungwa. Unafikiri Kibet ataenda wapi? Ataishi kulala kwa studio ya Senior Dave? Ataishi hapo? Yule jamani mjinga. That guy is very stupid. Na kiukweli akili zake asifanye kazi.
Maana kama akili zake zilikuwa zafanya kazi kweli, angefikiria. Hata DCI Fred amepigiwa simu akaongea akiwa anasikia DCI Fred anaongea, angejua hapa nitavamiwa. Na venye aliona DCI Fred ni mtu mwenye afanyi mchezo, is somebody who is not joking with anybody, angejiondoa na mapema. Lakini sasa amengojea kichapo, amengojea kushikwa ndani ya ofisi. Yaani yeye sasa ni kama mwizi. Hata ukimpigia mayowe ya mwizi, yule jamaa atakuwa ni kama mwizi kabisa. Maana hasa kusanya vitu, anataka kubeba aende nazo, lakini penye atavibeba vile atapita aende, hana formula. Aka kajamaa kamenaswa. Watu wangu, tuendelee kuombea Elvis, tuendelee kuombea Senior Dave na DCI Fred, maana yule Mungu ambaye tunawaombea ndio huyu anaendelea kuwatendea makubwa mpaka this time round. Hakuna kitu chenye kimeharibika, wala hakuna kitu kitaharibika. Ile kwa Kibet hata kiona cha mtema kuni. I'm coming with that analysis. Mungu awabariki, Mungu awasaidie. Let's continue praying for these people and you also pray for me, my people. Mungu atusaidie sote, Mungu awalinde pia. Tukutane on that next video.